Katika kaunti ya Bungoma, Peter Ochieng ameaga dunia. Inadaiwa kuwa Ochieng aliuawa usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana alipokuwa akielekea nyumbani kwake. Muungano wa wanahabari nchini umekashifu kitendo hiki, wakiomba polisi kufanya uchunguzi ili kubaini kisa cha kifo chake.
Matone ya damu yanatupatia taswira ya jinsi Peter Ochieng almaarufu Storm aliweza kuuawa siku ya jana, huku maafisa wa polisi wakilizungushia eneo hilo kwa viashiria kuonyesha kwamba ni eneo litakalowasaidia katika uchunguzi. Ochieng ambaye alikuwa akifanya kazi katika afisi za mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi aliuawa katika eneo la Sunrise alipokuwa akielekea nyumbani saa za usiku. Kulingana na mbunge wa Kanduyi, siku ya jana walihudhuria tamasha mbalimbali na Ochieng, na ilipofika saa za usiku akaamua kujiburudisha kwa kinywaji, na kabla ya saa 4 kufika, Ochieng akakinai na kuamua kuondoka ili kutojipata matatani katika muda wa kafyu.
Nimeandamana naye mpaka huko sehemu ya Kibabii huko Bwema, nilikuwa na shughuli zangu za kibinafsi, tukamaliza na tukarudi pamoja, tumepata lunch pamoja. Jioni tumeandamana tena pamoja mpaka kwa matanga kwa mzee Colonel, Lieutenant Colonel Muchimuti upande wa Namirembe huko.
Wafula ameeleza kwamba baada ya kufika katika eneo la mauaji alipata Ochieng na majeraha kichwani na mikononi, ishara kwamba aliyetekeleza mauaji haya alikuwa amenuia kumuua bila huruma.
So tumetoka kwa function ya mwisho mwendo wa saa 3, saa 3 na robo hivi, tukapitia hapa town, tumesimama joint moja hapo, tukapata drink moja moja na tukawachana a few minutes to 10. Kawaida Storm si mtu wa kuchelewa nje, hata mkiwa.
Muungano wa wanahabari umekashifu kitendo hiki cha unyama, ukitaka polisi kudadisi na kujua sababu ya Ochieng kuuawa.
Amekatwa kichwa na upanga ambaye ameingia ndani ya kichwa, amebleed sana. Pia amekatwa mkono, I think he tried to resist. Amekatwa mkono moja mpaka imekatika karibu kuachana, imeshikiliwa tu na sehemu ndogo ya nyama ama misuli. Hii ni kitendo ya kinyama, ni mauaji ya kinyama. This is murder. Mtu ambaye ametafutwa awawe makusudi. Hii haiwezi kuwa ilikuwa ni wizi, haiwezi kuwa ilikuwa.
Mwili wa Peter Ochieng ulihamishiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Bungoma, huku polisi wakitarajiwa kuanzisha uchunguzi. Ken Wawero, Runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, ama kweli ni taarifa ya kugandisha moyo. Na tukisalia na taarifa